Busia wana sababu ya kutabasamu baada ya mpango wa lishe shuleni kuzinduliwa. Mpango huu unaolenga shule katika maeneo kame ulizinduliwa Ijumaa katika kaunti ya Busia na mwakilishi wa kike Catherine Omanyo, ambaye alisema lengo kuu ni kuimarisha elimu katika maeneo hayo matatu.
The school feeding program is a government of Kenya program. It is aimed at enhancing attendance and concentration in class so that the children are kept in school to transit from one grade to the next and also to help them in completing their learning course. And most importantly, this program is to enhance and improve health and nutrition status of the learners.
Hii chakula mnaona hii iko na kila kitu ndani, ni grade 1. Iko na soya which is protein, iko na minerals na iko na carbohydrates. Hawa watoto wetu, wazazi wengi sana wanasumbukana kupata basic needs. Na hizi sanitary towels kwa mtoto msichana is like a basic need. So it is better we look for something decent because our children are also decent. It will be continuous because every woman rep in Kenya anapewa 10 million to purchase these things.
Poverty rates or poverty index in this region is high. So to afford this is not always easy and possible. So we are grateful because we are very mindful about the welfare of the girl child.
Kwingineko, naibu wa rais Rigathi Gachagua